Bana Kajala Masanja naye ameona asiwe kimya kwa sababu anaona kama watu wanaanza kumpanda kichwani hivi. Hakai mtoto wa watu hapumui, watu wanamtagi. Tukienda huku na hisi tagi nyingi sana zimejaa pale kwenye page yake, kwa sababu kila mmoja anakuwa anamzungumzia na kumsema katika namna tofauti tofauti. Yaani unafahamu story kubwa ambayo sasa hivi inaendelea kuzungumzwa ni kuhusiana na Harmonize pamoja na mupenzi wake mpya huyo mubebe wake ambaye ni rasmi kabisa usiku wa jana ametutambulisha kupitia Instagram page yake. Ehe, japokuwa ni jambo ambalo watu wengi sana walikuwa wanalihisi kwa sababu yeye mwenyewe Harmonize alishaanza kutupa dondo dondo, lakini unafahamu uzuri wa kitu, uzuri wa jambo ni zuri zaidi endapo pale mhusika atalielezea kwa kina zaidi. Kwa Harmonize alipofikia muda sasa akasema okay, this is the right time kwa mimi kumexpose sasa, watu wasiendelee kuhisihisi tu kwamba ndiye ama siye, basi ngoja nilimwage kabisa, ngoja tu nimwage mchele kwenye kuku wengi ili wajue kabisa sasa hivi kijana wenu Harmonize mimi nipo kwenye chimbo jipya, nipo na mtu mwingine. Mara tu baada ya muda huo ambao nimekaa nikiwa single, lakini sasa hivi nimeona niwe na mwenzangu. Sasa mara tu baada ya Harmonize kufanya hivyo, nafahamu mashambulizi mengi sana alienda kwa Kajala. Azifu, yani Harmonize ndiye mtu ambaye alikuwa anamdate peke yake, ama amewahi kudate tu na Kajala, ilhali kuna Wolper, kuna Sara na kuna wengine ambao hatuwajui ambao hawajawa expose yeye mwenyewe Harmonize. Lakini mashambulizi mengi sana yameenda kwa binti huyo, na katika hali tu ya kawaida, of course kumbe si binti Kajala, mwana mama huyo. Na katika hali tu ya kawaida, hata kama ingekuwa ni wewe, kuna ile hali fulani tu ambayo unaifeel ni vibaya sana kwamba mtu umeshaachana naye. Unafahamu mara tu baada ya kuachana kuna mengi ambayo yanaweza katokea, kwa sababu kila mmoja tayari kashachukua hamsini zake na mtu hafungwi kuingia tena kwenye mahusiano mengine. Sema tu ndo hivyo maisha ya kistaa, kila jambo likitokea basi lazima uhusishwe. Yaani kuna mzunguko fulani hivi, kuna kama kasaiko fulani kwamba likitokea kwa yule lazima tu nawe lije likudondokee. Kwa kipindi hiki jamani, na Kajala unafahamu, yani hajatulizwa. I can say kabisa huu mwaka ulikuwa ni kwa ajili ya Kajala, Paula, Rayvanny, Harmonize, Faima. Yaani unacheza hapo tu. Miongoni mwa mastaa wengi sana waliozungumziwa ndani ya mwaka huu hapa ni watu hawa hapo. Yaani tangu mwaka uanze watu hawajapumzishwa. Kwa hiyo katika hali tu ya kikawaida ya kibinadamu, Kajala yani kiatu chake sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akakivaa. Sidhani hata kama kinaweza kikamtosha, kwa sababu akikaa hivi kuna jambo limetokea, huku kuna mwanae Rayvanny, huku kuna Harmonize huyo ambaye ni ex wake, huku kuna yani mengi sana. I mean mwanae ambaye yupo na Rayvanny ama mwanae ambaye ni Paula. Unaona akikaa hivi huku, yani mengi sana ambayo yanakuwa yanatokea. Kwa hiyo ni mtu ambaye sawa anajaribu sometimes anacheka, sometimes anafurahi, lakini ndani ya moyo wake na mara nyingi sana huwa anasema jamani, usimuone mtu anacheka ama anakabiliana na kila hali uone kwamba si jambo zito ambalo amelibeba ama hana mambo mazito. Sometimes tu inabidi mtu, si kila kitu mtu ajue, ama yani kwa kukuangalia tu mtu ajue kabisa kwamba unapitia wakati huu hapa. Na wengine wanataka tu expose furaha, japokuwa ndani ya moyo wako kuna maumivu makubwa, kwamba si kwamba mtu amekamatia ama ameshikilia vizuri ama unamuona yuko na ama ameonyesha hali nzuri ukaona kwamba hana jambo zito ama hilo jambo si zito sana ambalo analipitia. Wakati ni zito, sema tu ndo vile inambidi, ili mradi tu yani si kila kitu ambacho kinapaswa kujulikana nje, unafahamu. Sasa mara tu baada ya Harmonize kumexpose huyo mpenzi wake, mbebe wake ambaye anaenda kwa jina la Brian kupitia Insta story yake Kajala, jamani, kuna jumbe kadha wa kadha ambazo amezidondosha, na ukijaribu kuzitazama na kuzitafakari vizuri na kuzisoma unaweza ukaona kabisa kama ni anajaribu kujibu, kwamba anajaribu kuwanyamazisha wale wote ambao wanahisi huenda kwake imemuumiza zaidi, na kuignore kabisa na kusema kwamba hapo hapakuwa sehemu yangu sahihi, hakuwahi kuwa ex yangu, ila tu aliwahi kuwa mfano wa mtu ambaye wa kitu ambacho yani sitokuja tena kukifanya. Kwa ni kama anaona ana regret, yani ni kama anajutia kwamba da, yani najuta, yani najuta kupita pale, hakuwa kabisa. Unaona, ndio kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, na kupitia Insta story yake ameshare ama ameposti hizo memes. Kuna hii hapa Paula, I mean Kajala aliposti iliyoandikwa I don't have exes, I have example of what do not do again. Yaani anasema kwamba mimi sina ex. Unafahamu maana ya ex. Watu wengi sana wamekuwa wakitafuta kwa muda mrefu sana kirefu cha ex, lakini hapa ni kama Kajala amejaribu kutupa kirefu chake kwamba XX kwa kile ama kwa Kwa tafsiri tu ya kawaida tunafahamu ex ni yule ambaye uliwahi kuwa naye kwenye mahusiano alafu mkaachana. Ehe, yani ndio hivyo. Kwa hiyo Kajala tunajua kabisa kwamba amewahi kupita kwa sehemu fulani fulani fulani, lakini mahusiano yake ambayo ni ya hivi karibuni alikuwa ya Harmonize. Lakini hapa ametuambia kuna wengi sana wanamuita kwamba ex wa Harmonize, na ex na Harmonize pia wanamuita ni ex wa nani? Wa Kajala. Lakini hapa yeye amekwambia kwamba I don't have ex, yani sina ex, ila I have example of what not to do again. Yani ila nina mfano wa kitu ambacho sitakiwi kukifanya tena, wa kitu ambacho sitokifanya tena. Yani sijui unamuelewa, yani kwamba yule sio ex, ila tu ule ni mfano wa kitu ambacho hataweza tena kukifanya ama kukirudia, kwa sababu ni kama vile ambavyo watu wanasemaga siwezi kurudia matapishi na yani ni kama namna fulani pia anajutia. Maana watu wengi sana watamwambia oh, Kajala njoo muone ex wako huku kapata mtu mwingine, sijui njoo muone mke mwenzako njoo, yani mengi sana. Kwa hiyo hapa ni kama anajibu kwamba mimi sina ex, ila hii huo ni mfano wa kitu ambacho sitakuja tena kukifanya. Kwa hiyo ni kama kamshusha kamshusha kamshusha, ana regret mpaka chini kabisa, yani anajutia kabisa kwamba iko kitu mimi na wala sio ex, yani hiyo tu ni mfano wa kitu ambacho sitoweza tena kukifanya, yani kabisa kabisa katika maisha yangu yote. Hakuishia hapo, kuna hii nyingine akaiposti iliyoandikwa love doesn't hurt, loving the wrong person does, read that again. Yani anamaanisha kwamba mapenzi wala hayaumizi, mapenzi hayaumizi, ila kitu kinachoumiza ni yule the wrong person does. Yani yule wrong, yule mtu ambaye si sahihi ndiye mtu ambaye anaumiza. Yani loving, kumpenda yule mtu ambaye sio sahihi ndio kitu ambacho kinaumiza, lakini mapenzi wala hayakuumiza. Ni kweli kinachoumiza wala sio mapenzi, kinachoumiza ni yule mtu ambaye uko naye. Yani kuna yule mtu ambaye uko naye, yani kuna mpenzi alafu kuna yale mahusiano. Yani yule mtu ambaye uko naye wewe ndo mtu ambaye ndo stress, yani kile ndo kitu ambacho kinaumiza zaidi. Kwa nakwambia wala mapenzi yetu hayaumizi, yapo tu hivyo ili tuyaishi, lakini kitu ambacho kinaumiza ni loving the wrong person does. Yani kumpenda yule mtu ambaye sio sahihi, yule mtu ambaye kweli kabisa ni sio sahihi, ndo kitu ambacho kinaumiza zaidi. Kwa upande wake unaona namna ambavyo ilivyo. Nakwambia kabisa hii hajaumizwa, lakini tu and design fulani hivi mapenzi wala hayajamuumiza, ila tu ni yule mtu yule ndo, yani yule wrong person anaamini kabisa kwamba kule hakukuwa sahihi, yule alikuwa ni mtu kwake ambaye si sahihi kabisa, na ndo kitu ambacho kimemuumiza. Na mtu kama si sahihi ama kitu si sahihi, unajua kabisa kwamba ni kinakuwa kimekupotezea muda mrefu sana. Hapo kwa kipindi hiko tayari ungeshafanya mambo mengi sana, na pengine hata kuna vingine ambavyo vimeshindwa kuja kwa sababu tayari ushapita hapo kwenye huo upepo. Kuna vingine sahihi vilitaka kuja hapo, ila vikaona kabisa kwamba jimbo haliko wazi, kumeshafungwa, tufanye nini? Na pengine mara tu baada ya ku date na huyo, hata kama mmeachana, wale ambao walikuwa wanakufuatia awali tayari wamesha kushusha. Mahusiano ya Kajala pamoja na Harmonize hakuna mtu asiyejua. Japokuwa ni sawa, ni sawa love doesn't ask na vitu vingine kama hivyo, la wengine wengi sana walikuwa na criticize kwamba oh, mamwendani huyo mkubwa, huyo ana mwili, huyo mbona kwa kama ni mama na mtoto wake. Yani mengi sana ambayo yalizungumzwa, lakini end of the day ilifikia stage tukayazoea, na mpaka kuachana kwao hakuna mtu aliyeamini. Mmoja wapo ni mimi, nilisema hapana, kwa kweli hapana, ni big no, hawa watu watakuja tu kuwa tena pamoja, lakini mpaka sasa hivi tunaona kabisa imekuwa historia. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo Kajala amevipoteza hapa kati, na ndio maana anazidi kuregret. Na kama anaona kabisa kwamba yeye hakuwa, yani hana kabisa ex, ila tu ana mfano wa kitu ambacho yani sitokuja kukifanya tena. Na hapa anakuambia kwamba yule mtu hakuwa sahihi, ndio kitu ambacho kinamuumiza zaidi, wala si mapenzi. Haumizwi na mapenzi, ila tu alimpenda mtu ambaye si sahihi, na ndio kitu ambacho kina hivyo yani. Kwa hiyo huyu ni Kajala jamani. Hayo ni mara tu baada ya hayo yote kutokea, amekuja na mambo yake hayo. Na mara tu na ni kwamba tu ni kwa sababu vingi sana ama watu wengi sana wamekuwa wakimzungumzia. Ukienda kwenye post yoyote ya Harmonize ama habari yoyote ya Harmonize juu ya mpenzi wake huyo mpya, lazima tu utakuta Kajala, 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 Kajala. Unaona? Yaani lazima tu utakuta jina lake. Kwa hiyo kwa kawaida tu inakuwa inaumiza. Kajala anatamani hata asiendelee tena kusikika kwenye masikio ya watu kumuhusu. I mean, asiendelee tena kushindanishwa ama asiendelee tena kuwekwa na nani, kutajwa akiwa na Harmonize. Yani anatamani kabisa hivyo vitu visiwepo, lakini sasa utafanya nini wakati kila kitu kilikuwa open? Labda katika haya mahusiano haya sasa ambayo ameanza Harmonize, ndo labda tunaweza tukamsahau Kajala, kwamba atakapo tena kuja kuachana na huyo, japokuwa atuombee waachane, kwamba atakaye kuja kusema tena si Kajala. Japokuwa Kajala jamani, mimi nashangaa ana maex wengi Harmonize, ana Wolper, ana Sara, ana nani, ana nani, lakini Kajala ndo amekaa sana kwenye midomo ya watu. Ese Kajala, huu mwaka wako. Lakini ndio hivyo, dada watu anajitahidi sana kutuhakikishia kwamba yuko sawa, anajitahidi sana kujibu, lakini ndio hivyo, end of the day huwezi ukawanyamazisha watu, hauwezi ukawa yani kuwafanya watu wasiongee kile kitu ambacho anajisikia kukiongea. Jamani, freedom of expression wanaitaga, lakini sasa isizidi. Hata kama mtu una uhuru wa kuongea, lakini angalia na kitu ambacho unakiongea. Huyo ni Kajala. Drop comment yako hapo uniambie, light kama ungekuwa wewe ni Kajala ungeweza kukivaa kiatu chake? Mtazamo wako ni upi? Hebu share na sisi hapo, nasi tutapita nayo, lakini endelea kubaki nasi, endelea kuburudika nasi, lakini zaidi usisahau ama usiache kusubscribe na kuturn on hiyo alama ya kengele. Asante.